Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako Yawe. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako Yawe. Ili akusifu wewe anapokuwa duniani. Ili akusifu wewe anapokuwa duniani. Bahari na mito na maziwa yote vimefanywa nawe. Milima na mabonde na visivyoonekana vyote ni mali yako. Unaweza Bwana.
Hey, unaweza, unawe. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Imetokea siku moja ndugu yangu, mgogoro umeanzia nyumbani pale, baba na mama na bibi yangu mdogo. Mgogoro ule ulikuwa ni wa shamba. Shamba lilikuwa ni la shangazi yangu. Sasa baada ya shangazi kuhama, hasa bibi akang'ang'ania arudishe hilo shamba. Jirani wa hapo karibu naye alikuwa analing'ang'ania hilo shamba. Sasa ndugu yangu, mgogoro kaanzia pale. Jirani anahitaji shamba, bibi anataka kurudisha shamba, na baba nikamshauri baba liache hilo shamba. Baba yangu hakunielewa kwa kuwa alikuwa hatujue litakalotokea. Bwana ndugu yangu, wakaendelea mgogoro kama huo. Baba akaniambia siku moja, toka nje mwanangu, ukafukuze mapunda wanakula mabua. Ndugu yangu, nilikuwa nadhani ni punda wa hivi hivi, kumbe sio punda. Nilivyomsogelea tu ndugu yangu, nashangaa mchango kaingia machoni mwangu. Ndugu yangu, nikashikwa na mshangao, nikasimama, nikaanza kutafakari ni punda wa namna gani huyu. Nimekaa ndani ya siku mbili tatu, kila nikitoka nje macho yangu yakiangalia mwanga yanatiririka machozi. Ndugu yangu, macho yangu yakaanza kutiririka machozi. Nikiangalia mwanga hivi, ndugu yangu, yanakataa. Ndani mwangu najisikia kama kuna maumivu, kama moto na waka. Ndani ya macho yangu najisikia kama kuna miba ndani, ndugu yangu. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Ninapolala najisikia kitanda kinabebwa, mara kinarudishwa chini, mara kinainuliwa chini. Nasikia kelele nyingi za mafisi, nasikia kelele nyingi za mapaka. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Nimekaa baada ya wiki moja, ndugu yangu, macho yakaisha. Nimeenda KCMC nikaambiwa ni mzima, kuna Tafuta nini wewe? Lugha unayoongelea kwanza tu nyingine hatukuelewi. Hapo sioni ndugu yangu. Unavyoniona sioni, nimeenda Bugando, nimepanda mpaka ghorofa ya 3. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Nakumbuka nimetoka Bugando tarehe 10 mwezi wa 11 93, nikaingia nyumbani. Hela 100,000 nimemaliza ndugu yangu, sioni, nimeacha hiyo 100,000 huko. Nikaendelea sasa kuuza mali zangu, maana nyumbani pale kulikuwa na ng'ombe kama isiyopungua ng'ombe 100. Nikaanza kuuza moja baada ya mwingine. Nimefika mpaka Ibaga, nikakutana na mama moja mwenye titi moja, anasema mimi ndio breki, mimi ndio mtu wa kuweza yote kabisa. Umefika kwangu, hakikisha yote yamekwisha. Ndugu yangu, kumbe ni huyo naye pia naye ana mpango wake wa kula hela. Nimetoa dume wawili wenye thamani shilingi 400,000, zote ng'ombe 100 zimekwisha. Nikageukia kwenye majembe pia ya ng'ombe, nimeuza vyote vimekwisha. Pamoja na hayo ndugu yangu, bado sijapata kuona. Kila mmoja ananiambia ninaweza, kila mmoja ananiambia ninaweza. Mara niogeshe, mara nivuliwe nguo, mara niambiwe leta kuku mweupe, mara niambiwe leta kuku mweusi, mara niambiwe leta kondoo mwekundu. Ndugu yangu, wachawi ni wabaya. Unavyoniona ndugu yangu, nimejaribu kulala nje, ndani ya milima, ndani ya vichaka nimejaribu kulala, nimepanda juu ya mti nimelala, bado sijapata kuona. Mpaka mama anafikia hapo ya kusema nimekuchoka. Ndugu yangu, shauri ya kutokuona tu ndugu yangu. Jamii wanasema hili nalo limechosha, kila leo linatuomba pesa, kila leo linatuomba chakula, mara likuseme kidogo mnilimie shamba. Ndugu yangu, ni shauri ya kutokuona tu. Shetani ni mtu mbaya. Unavyoniona hapa ndugu yangu, nina mke, ninaambiwa na mke mzuri, lakini simuoni ndugu yangu. Nina watoto wanne wazuri, watu wanasema siwaoni ndugu yangu. Nasikia kuna uwanja wa taifa wa Mwalimu Nyerere, siuoni ndugu yangu. Dar es Salaam nasikia kuna magorofa makubwa, nasikia kuna bahari nyingi tu, sizioni ndugu yangu. Nasikia kuna wahubiri wengi wakina Rigoni, ninawasikia tu, lakini siwaoni. Unavyoniona hapa, jiji la Dar es Salaam nimelikanyaga, lakini sijui linakaaje ndugu yangu. Ndugu yangu, wachawi ni watu wabaya. Unavyoniona hapa, ninatembea, sijui hata nguo nimevaa ni nguo za aina gani. Nimepitia sehemu nyingi, nimeuza vingi, nimekatwa mwili wangu chale zote, lakini pamoja na hivyo haitoshi ndugu yangu. Ndugu yangu, nilipoanza kuhudhuria, wengine wananiambia nenda hospitalini ukaponywe kwanza, nenda katibiwe kwanza, ili tu tuendelee na uzima. Na kwanza wewe utakaponichukua utanipeleka wapi? Huoni pesa huna, ondoka, huna lolote wewe. Ndugu yangu, ninafukuzwa kama mbwa, ninafukuzwa kama mchawi. Kwa leo ninawashauri, njoni katika Yesu.
Njoo katika Yesu, mtu wa Mungu. Dunia hii unavyoiona ni dunia unaiona ni sio nzuri. Bwana anakupenda ukweli wa maisha yako jioni ya leo. Mgeukie Bwana jioni ya leo. Yesu anakupenda jinsi ulivyo, mtu wa Mungu. Njoo mpe Yesu maisha. Achana na mambo ya ulevi, mtu wa Mungu. Utaikosa mbingu hivi. Njoo Yesu jioni ya leo.
Faida ya Yesu, amenipa mke, amenipa watoto wazuri tu. Njoo kwa Yesu.
Akitaka
Faida ya Yesu ni nzuri sana.
njoo mpe Yesu maisha yako.
Nimeona waimbaji tu wengi kwa shauri ya Yesu. Yesu nimeona kuna faida. Nimeendelea vizuri, sina cha irithi, ninaendelea na Yesu.
Njoo.
Nimeona amani kubwa. Maumivu makubwa yalikuwa yananishika katika macho yangu baada ya kumwamini Yesu.
Maumivu hayo yote yametoweka. Ndugu yangu, nakushauri, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu ndugu yangu, acha kujichelewesha ndugu yangu.
Dunia hii ni mbaya, imefungua kinywa itakumeza.
Kuna ubaya mwingi tu wa shetani.
Watu wa Mungu.
Shetani ni mbaya.